Naitwa Alex Mengela.
Mm.
Napenda kujiita mwanaharakati. Wanaharakati wangu unaanza mwaka 2017.
Sawa.
Nikiwa nchini Korea nilimuona hayati Dr. John Joseph Magufuli kwa kazi alizokuwa akizifanya katika nchi yetu ya Tanzania. Nikavutiwa naye sana na nikaamua kurudi. Baada ya kurudi 2021 tarehe 17, Mungu akawa amempenda zaidi. Na katika kumpenda zaidi, mimi nikaamua kutengeneza kitu ambacho kitakuwa ni kumbukumbu katika maisha ya wanadamu kwa ujumla Afrika na hata mbali zaidi kidunia, nikimaanisha kwamba mabara ya Ulaya. Nimetengeneza t-shirt inaitwa Mwana wa Afrika Tutakuishi, ambayo nimeweka picha ya hayati Dr. John Joseph Magufuli na ina amani ya bara la Afrika. Pia ninampongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi anazoendelea nazo, na hususan katika kauli yake ya hapa kazi iendelee. Anaposema kazi iendelee, anamaanisha kitu kikubwa. Mimi kumwendeleza hayati Dr. John Magufuli kumtangaza katika t-shirt ni kumuenzi na kuyapongeza na kuyaendeleza yale anayotaka Samia Suluhu Hassan tuyafanye. Una haki ya kumsifia kiongozi wako na si kumsifia kiongozi aliyoko nje ya nchi yako ambaye hatakusaidia kwa lolote. Rais Samia Suluhu Hassan naye amekuwa ni mfano wa kuigwa katika nchi yetu ya Tanzania. Ndiye mwanamke wa kwanza Afrika Mashariki, mwanamke anayepatikana nchini Tanzania. Kwa hiyo tuungane kwa ujumla wa Tanzania, tuwaenzi viongozi wetu, tuwapende viongozi wetu wakiwepo na kabla hata hawajawa hawapo, kwa sababu kutokuwepo sio mwisho wa mambo mazuri waliyofanya katika nchi yetu. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.
Mambo gani ambayo yanakuvutia zaidi ambayo ameyafanya Rais Samia Suluhu Hassan?
Kitu kikubwa kwanza ni kuendeleza ile kauli ya kazi iendelee. Na hakuna mradi wote uliosimama katika nchi yetu ya Tanzania. Mradi ulioachwa na mtangulizi wake hayati Dr. John Joseph Magufuli haupo uliosimama. Kwa hiyo hicho ni kishawishi kuonesha kwamba mimi natakiwa kuendelea kumpenda. Na ndio maana hapa sijavaa tu t-shirt yake, lakini t-shirt yake iko mtaani na tayari ipo, ambayo nimeiandika ndani, nasema mwanamke wa kwanza Afrika Mashariki kuwa rais katika nchi ya Tanzania.
Magufuli kama Magufuli, tukiangalia katika miradi yote ya kimikakati ambayo ameweza kuiacha na kuiasisi, ni mradi gani ambao wewe ulikuvutia zaidi, ambapo ulisema kwamba sasa Tanzania taifa letu linapiga hatua za kimataifa zaidi?
Karibu. Hakuna mradi ulionivutia zaidi kama kutengeneza daraja la Busisi, kwa sababu pale kuna watu wanapoteza maisha usiku na mchana kutokana na kusubiria feri. Kuna watu wanatoka ng'ambo ya kwenda sehemu ng'ambo nyingine, feri inakuwa ni mbovu au feri haipo, watu wanafariki katika yale maeneo. Lakini kwa kutengeneza ule mradi wa daraja la Busisi umekuwa ni kivutio na ni msaada mkubwa kwa watu hali ya chini kama mimi.
Umetisha.